O Septemba 17, 2006, siku ya kukumbukwa kweli kweli, kwa sababu katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, mida ya saa 6 mchana zilisikika milio saba ya risasi. Baada ya ukimya huo kutawala, Sister Marzia alitoka akikimbia kuona kilichotokea nje. Hakuona kingine, aliona watu wawili wakiwa wamelala chini na miili yao ikiwa imeloa damu. Akamkimbilia sista mwenzie, alikuwa ni mmoja kati ya wawili waliokuwa wamelala pale chini, mwili wake ukiwa katika dimbwi la damu kutokana na majeraha ya risasi ambazo alikuwa amepigwa katika mwili wake. Akamsogelea angalau kupata maneno yake ya mwisho. Sista akiwa amelala katika dimbwi la damu akamwambia sista mwenzake maneno matatu tu: nimesamehe, nimesamehe, nimesamehe. Kisha akavuta pumzi yake ya mwisho akakata roho. Je, ni nani hasa mwenye hii historia ya kusisimua na ya kusikitisha katika maisha? Makala hii ina lengo la kukujuza zaidi kumuhusu yeye pamoja na tunayoweza kujifunza kumuhusu yeye. Ungana nasi basi ili uweze kujitotea mafundisho hayo.
Tunahitaji kuwa na imani ili kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tunahitaji kuwa na imani ili kuweza kuihubiri Injili, lakini haitoshi kuwa na imani tu, imani ambayo inaendana na matendo yetu. Kwa Mwenyeheri Sister Leonella Sgorbati, imani ilikuwa ndiyo kipaumbele chake. Kwanza imani kwanza, ndipo aweze kuitangaza Injili ya Kristo kwa wengine. Maisha ya Mwenyeheri Sister Leonella Sgorbati yanaonyesha mwanga kwa wengine, lakini si mwanga tu kwa misionari wa Consolata, lakini mwanga kwa ulimwengu mzima. Ndugu mpendwa, karibu basi uweze kusafiri nasi katika tafakari hii nzuri na zito juu ya maisha na mawazo mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya mama huyu mpendwa Mwenyeheri Sister Leonella Sgorbati.
Tarehe.
Sister Remija Ngimba, misionari wa shirika la Bikira Maria Consolata, ameishi na Mwenyeheri Sister Leonella Sgorbati huko Kenya, naye ana haya ya kutushirikisha.
Nimeishi na Mwenyeheri Sister Leonella nikiwa mnovisi na sister kijana huko Kenya. Sister Leonella alikuwa ni dada na mama kwetu sisi. Alitufundisha jinsi ya kuishi kama wamisionari wa Consolata, hasa hasa kuishi wema, ukarimu, upendo na unyenyekevu. Na alisema kuwa sisi katika shirika letu tunapenda masista walio na furaha, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao una matatizo mengi na mahangaiko mengi. Kwa hiyo sista misionari wa Consolata hapa hatuhitaji masista wenye huzuni na uchungu, tunahitaji furaha na amani. Kwa hiyo utakatifu ni zawadi na neema inayotoka kwa Mungu. Sisi hatukujua tunaishi na mwenye heri na mtakatifu, lakini Sister Leonella kweli alikuwa mwalimu, mlezi na mama.
Safari ya kwenda Somalia ilinukia. Baada ya kujua kwamba atatumwa nchini Somalia, Sister Leonella aliwahi kunukuliwa akisema maneno haya akiwa nchini Kenya: iko risasi moja tayari huko Somalia na juu yake imeandikwa jina lako. Mungu tu anajua lini risasi hiyo itakaponipiga. Maneno ya Sister Leonella kwa wakati ule alipokuwa akiyasema yalionekana kama giza tu. Basi hatimaye tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2002 Sister Leonella aliwasili katika mji mkuu wa Somalia, yaani Mogadishu, kuanzisha na kuongoza shule ya manesi. Mazingira haya yalikuwa hatari sana. Alikuwa amezungukwa na 100% Waislamu ambao hawakutaka afanye kazi nyingine isipokuwa ya kuwafundisha mabinti wa Kisomalia kuwa manesi na si kazi ya kuinjilisha. Basi katika mazingira hayo huko Somalia, Sister Leonella hakuwa peke yake. Alikuwa na Sister Marzia, misionari wa Consolata aliyeishi Somalia kwa miaka mingi na kushiriki mateso yote ya Wasomalia tangu mwaka 1969. Sister Leonella alipewa mlinzi ambaye aliitwa Bwana Mohamed. Basi Dominika moja ya tarehe 17 Septemba mwaka 2006, Sister Leonella akiwa njiani kwenda shuleni alikumbuka kwamba amesahau kitu nyumbani. Basi alirudi nyumbani kwa haraka, akaingia kanisani, akamkuta Sister Marzia rafiki yake mpendwa, akamwambia, Marzia, leo nataka kukusalimu vizuri zaidi, kwa heri ya kuonana. Sister Marzia akamjibu Leonella akisema, asante sana Leonella. Akatabasamu Sister Marzia akamwambia, rafiki yangu, leo usichelewe kurudi nyumbani, tutapika ugali wa kikwetu na tutafurahi. Ilipofika saa 6:30 mchana, nje ya shule ya manesi ya Mogadishu ulisikika mlio mkali na mrefu wa risasi 7 za bunduki. Sister Leonella alipigwa na risasi hizo, mara akaanguka, yeye pamoja na mlinzi wake Mohamed ambaye alikuwa akijaribu kumlinda lakini hakufanikiwa, hivyo naye akapigwa risasi. Mohamed alikuwa ni baba wa watoto wanne. Kwa kelele hizo, Sister Marzia alikimbia akaushika mkono wa dada Leonella na kupokea maneno ya mwisho ya Sister Leonella yaliyosema, nasamehe, nasamehe, nasamehe. Kisha Leonella ambaye maana yake ni simba jike mdogo akakata roho na kupanda mbinguni wakati wa siku ya Bwana. Ilipotimia Novemba 8, 2017, Baba Mtakatifu Francisco alimtambua Sister Leonella kuwa shahidi, kwani ameuawa kwa sababu ya imani yake ya Kikristo. Na basi tarehe 26 Mei 2018 huko Piacenza, Italia, Sister Leonella alitangazwa rasmi kuwa mwenye heri ndani ya kanisa.
Ni mengi tumeyasikia kumuhusu mwenye heri Sister Leonella Sgorbati. Ni jukumu langu mimi na wewe kuyaishi yale yote ambayo tumejifunza. Mwenye heri Sister Leonella Sgorbati, utuombee.